Lengo la force account ni kupunguza gharama, ndio lengo la force account. Sasa huku unakutana na vitu mpaka yani unasikitisha. Sasa ukisoma hapa, tukiwa wa kweli, hapa pana mifuko 550 hapa. Hapa ndani kwenye hili jengo mpaka kuna mifuko 550 hapa. Yaani under a simple logic kuna mifuko 550 hapa. Hatuulizane simple logic, yani hapa hii kazi iliyofanyika mifuko 550 ipo hapa. Nyinyi wote mmezunguka hili jengo, kuna mifuko 550 hapa. Afisa elimu sekondari uko wapi? Ehe. Tunawapa hela za kuja kufanya ukaguzi. Nini umekuja mara ngapi? Mara 8. Na mara 8 ndio imeishia hivi. Na mimi naagiza kwanza, nataka taarifa halisi ya hii kazi. Hiyo fedha ifiki. Hilo ni namba moja. Na pafanyike uchunguzi wa gharama halisi ambayo inastahili kumaliza hili jengo. Lakini jambo la pili, nahitaji hili jengo liishe, kwa sababu serikali imeshatoa fedha na malengo ya serikali ilikuwa ni kuona watoto wanasoma. Tatu, nyinyi mnaohusika wote nahitaji maelezo yenu. Kuanzia wewe mkuu wa shule nahitaji maelezo yako, afisa elimu sekondari, ofisi ya Rais TAMISEMI ndani ya siku 3. Kwa nini tusichukue hatua za kinidhamu kwa kushindwa kuwajibika ipasavyo? Vitu vinanichanganya ni kuwa na watu ambao yani taarifa zetu zinakuwa ni za uongo. Bweni lile pale na hili hapa tofauti yake ni nini? Kwa sababu pale tulipotoka hapana hata kilomita 2, sio mbali, ni hapo tu mpaka hapa. Si tarafa moja hii? Lakini ndani ya eneo moja. Tofauti yake ni nini? Bweni lile pale tulipotoka pale Mang'ola ambalo msingi wake sio mrefu kama huu hapa, limetumia mawe roli 55. Lile pale roli 55 ambao kwa kila trip ni 70,000. Sijui kama tunaelewana. Wakati hili hapa darasa hili hapa ambalo msingi wake simeuona umeanzia chini mpaka juu, limetumia roli 37 ya mawe ambao gharama yake ni 70,000 kwa tipa moja. Yaani mabweni mawili ya serikali hayo. Moja msingi huko chini limetumia 55, moja msingi huko juu limetumia 37. Mnaona jinsi ambavyo kumkamata muongo ni rahisi sana. Ni hesabu tu. Funga, mtaona hatuwatendei haki. Lakini hii si kwa faida ya kwangu, ni kwa faida ya jamii tunayoiongoza. Mtaona kama tunawaonea. Lakini hapa nilichojifunza, injinia umetumika kuwapotosha vile vile. Sababu hawa wakati mwingine hawana hata utaalamu wa ujenzi. Wewe umetengeneza BOQ yako, BOQ yako ndio hovyo kabisa, sijawahi kuona. Gharama zake ziko juu, tofauti walau hata na hichi unachokikuta hapa. Sasa injinia, na wewe tuandikie TAMISEMI juu ya haya majengo yote, tutengenezee BOQ yako uliitoa wapi na hizi gharama. Alafu mimi kama maelekezo yanatolewa mtu apuuze, alafu ndo atanijua mimi ni nani. Mimi sio kama watu wengine. Mimi nafuatilia gharama. Usipoleta taarifa wote nilioagiza, mtu apuuze aseme bwana hatutaleta. Kama mlipuuza maagizo ya wengine sio ya kwangu.
Mimi nafanya kazi sehemu yangu, nataka hizo taarifa ndani ya siku 3 TAMISEMI. Na mwalimu, na wewe lazima uandike kwa nini tusikuchukulia hatua kwa kushindwa kusimamia ipasavyo fedha ya serikali ya ujenzi.
Tumejionea mapungufu ambayo yapo ya gharama katika majengo haya mawili ambayo yako kwenye eneo moja, na hii inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa na matumizi mabaya ya fedha hizi. Pengine niseme tu kwamba kwa utofauti huu ambao tumeona kwa majengo haya mawili, nitawakabidhi wenzetu wa TAKUKURU ili wafanye uchunguzi na kubaini matumizi ya hizi fedha zimetumikaje, na yeyote yule ambaye atakayekuwa amehusika basi sheria itachukua mkondo wake.
Na natumia hadhara hii kuwaambia walimu wakuu, wakuu wa shule, maafisa elimu na wakurugenzi wote nchini, Monduli wameweza kumaliza miradi yote ya EP4R tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2020. Sasa haiwezekani halmashauri nyingine tumetoa fedha tangu mwezi wa 6 mpaka leo, wengine misingi hawajajenga, wengine wametaja magharama ambayo hayapo, lakini halmashauri ya Monduli miradi yote 7 imekamilika kwa 100%. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Maana yake ni kwamba watu wa Monduli, viongozi wa Monduli waliwajibika ipasavyo, na ndiyo maana walimaliza kwa wakati. Sisi wote ni mashuhuda, jengo limejengwa kisasa. Unaingia jengo mpaka lina ofisi ndani na ina choo ndani yake. Kwa nini usipongeze? Majengo mengine yote unakwenda hakuna hata choo, halijakamilika, ofisi tu imekaa kama holi. Lakini hapa mmejenga standard ya kweli kweli na kwa gharama ile ile ambayo serikali imetoa. Kwa hii hongereni sana.